Ijumaa ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2016 aka Furaha Day. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Ikiwa leo ni miaka 17 ya kumbukumbu ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, Watanzania wametakiwa kumuenzi kwa kuendeleza na kudumisha amani na umoja uliopo nchini. Lakini je, unajua kipi ambacho familia ya baba wa taifa inakikumbuka zaidi pindi inapoadhimisha siku hii? Ni kuombe ungane na taarifa ya Jumanne Mohamed kutoka Mtwara na Carol Jacob kutoka Mara inayosoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Oktoba 14 ya kila mwaka, taifa linaadhimisha siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere ambaye ni mwasisi wa taifa la Tanzania. Katika kuienzi siku hii, Watanzania wametakiwa kuienzi na kuipa umuhimu wa kipekee kutokana na jitihada zilizofanywa na mwasisi huyo kwa kuliletea taifa uhuru. Katika kijiji cha Butiama, eneo la Mwitongo mkoani Mara, ambapo baba wa taifa amelala usingizi wake wa milele, Clouds TV imefika ili kujionea shughuli mbalimbali. Kunako makumbusho ya Mwalimu Nyerere, tunazungumza na wazee maarufu waliokuwa na Mwalimu Nyerere ambao wanabainisha mwitikio wa jamii kipindi cha enzi za Mwalimu na kwa sasa.
Asi kwa kweli mimi kimeniathiri sana. Kwa ajili ya nini? Kwa maana tulikuwa naye tunacheka naye vizuri sana. Alikuwa ni kiongozi, alikuwa mpenda watu, na mimi nilikuwa nampenda sana.
Wakati wa enzi zake za uhai alikuwa ni mtu tunashirikiana naye katika mambo ya kilimo. Akija likizo, wakati huo bado rais, tunaenda Mwibanza huko tunalima, tunapalilia.
Na baadaye msemaji wa familia hiyo Chifu Wanzagi akaeleza kitu ambacho familia inakikumbuka zaidi kila wanapoadhimisha siku hiyo.
Kuondoka kwa Mwalimu kwa kweli, hii miaka 17 tumekuwa tunakosa mahusia yake, tumekuwa tunakosa malezi yake, ushauri wake. Mwalimu alikuwa na ushawishi wa aina ya pekee kama tunavyomjua.
Tutakukumbuka na kuyaenzi mema yako yote daima, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nasi tunakuombea upumzike kwa amani mahali pema peponi. Amin.